Mchungaji pale, uliendelea kuishi katika ile nyumba ama nyumba ilipotea nayo, iliuzwa, iliharibika au ilirudi nyumbani? Uliendelea na maisha gani?
Ile nyumba ilikuwa bado nyumba, lakini mimi nilishindwa kuhimili kukaa pale kutokana nilikuwa tena sina imani ya kuishi pale. Nikawa na rafiki yangu, kakake alikuwa anafanya biashara za madini madini. Nikamfuata kwa sababu nilikuwa na pesa kiasi, nikamwambia ndugu yangu naomba tuungane na mimi nifanye hizo biashara. Akaniambia haina shida dada, tuondoke, mimi naondoka siku fulani. Basi tukatoka mkoani pale tulipokuwa, tukaanza kwenda huko. Lakini kaniambia bwana, hiyo njia ambayo tunaipita nilielekezwa kuna sehemu kuna hayo madini, lakini sio hapo ndo tumepalenga twende hapo. Hapo tunapita, tutajaribu kwenda kama tutapata, afu tutaendelea na safari huko. Sawa, tukachukua mahitaji yetu ya vyakula vidogo vidogo, sababu huwezi ukabeba unga useme utasonga ugali, hapana. Vitu vidogo vidogo tu vya majuisi juisi nini. Tukatoka kama watu watatu, wenzangu wanaume wawili na mimi wa kike. Tukaondoka. Tumeenda, tumefika kwenye hicho kijiji, tukateremka, tukaenda. Lakini ndani ya kwenda huko tukaambiwa mnaenda, kuna mtu tumepata maelekezo kwa huyo mtu. Mnaenda mkifika sehemu ni polini, lakini kwanza muwe makini maana watu wanakimbizwa huko, wanachuna chuna ngozi. Mimi nikaanza kuogopa. Akaniambia sister, komaa, usiogope, twende tu. Wewe twende tu, kuwa na imani. Wewe si bado mama mchungaji una imani? Nikamwambia ni kweli, twende. Basi yule mtu akatuelekeza kufika polini katikati huko. Mtakuta sehemu kama imelimwa hivi, kama imesakafiwa simenti. Lakini ni sio simenti, yani ni udongo tu wa Mungu. Ila pamefagiliwa vizuri alafu kuna kijiungo. Kwa hiyo mkifika pale, hapa hapa kwanza mchange hizo hela, mkifika pale mwe na hela za change change nyeupe. Mtamwaga pale kwenye kiungo, kila mtu atamwaga pale. Na mkishamwaga pale, inabidi mkae kwanza, kuna mtu atatokea. Huyo mtu akitokea ndo anajua masharti ya hiyo sehemu ambaye mnahitaji nyinyi kwenda. Sasa sisi tumekaa pale tupokaa, mbona huyu mtu hatokei? Tunaangaza angaza kwenye majani porini, tunaona nguo za binadamu kabisa. Mbona kama nguo zile? Jamaa mmoja anasogea pale bwana, tunakuta mtu ndo kachunwa saa hiyo hiyo. Tukaanza kukimbizana. Kwa hiyo ile subira ya kukaa tusubiri yule mtu tukakosa. Katika kukimbia kule mbele tunaona kitu sasa ndo kinang'aa kwenye yale mapango yale. Hivi vitu tunavyovifuata si ndo vile pale? Hebu twendeni twendeni twendeni. Tukafika mpaka pale, na kama begi chini tunakimbiliana sasa pale, tunagombania kufika pale. Lakini kitu chenyewe kipo juu kama kibanda, yani yale magema hapo kama kibanda yako juu. Kwa hiyo pale chini kuna majani yalokauka kauka na majani mabichi. Kumbe sisi tunaona majani yamekauka kauka hatujui, tunagombania kupanda pale juu. Yule jamaa kapanda kwenye lile dude, tunasema
Wakati huo mnapanda, mnataka kivuli, mnataka majani, mnataka nini?
tumefika kwenye hilo gema kabisa, tunaona hili hapa kisi liko juu, lakini pale chini tunaona kama gogo kubwa sana, limti yani kama limekatwa. Sisi tunagombania kupanda kwenye lile limti pale chini kama ligogo, linguzo labda liko chini, ili tufikie pale juu. Sasa alianza kupanda pale ni jamaa yetu. Kafika pale, sisi bado tunaweka mabegi chini. Yule jamaa kupanda akapigwa bonge la shuti, tukaona karushwa huko kadondoka. He, mbona huyu kadondoka? Tunacheka, tunajua tu labda makuzi tu, labda kafanya vile. He, kumbe bwana, katika kuchunguza kuangalia pale tupopanda sio gogo, ni bonge la joka, yani lina magome magome kabisa, lijoka liko.
Yaani mmekaa mnajua hili ni gogo, lakini kumbe ni nyoka mkubwa.
Tunajua gogo tupande, kumbe ni nyoka ni mkubwa, ndo mlinzi wa pale, na ndo pale alipolala yeye, ndo kuna madhahabu uchungu mzima. Tukaanza kukimbia, yule jamaa yetu hakufika hata mbali, akadondoka akawa amekufa. Unambeba unampeleka wapi sasa? Tukazidi kukimbia, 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 tukakutana na kijana. Nyie vipi? Mbona mnakimbizana hivyo? Basi tukamhadisia moja mbili tatu kama nilivyoanza kuhadisia, akasema nyie mmekosea. Pale mlipotoa zile hela mtakiwa mkae hapo hapo Kuna mzee pale anatokea. Huyo mzee ndo anajua masharti ya pale ya kwenda kuomba pale, anapiga magoti anaomba. Basi yule nyoka sio lile la juu, pale alipokaa nyoka ndo kuna mali. Ushaona pale alipolala yule nyoka ndo kuna mali. Kwa yule baba angeomba pale, yule nyoka anasogea. Akisogea mnaambiwa fanyeni hivi hivi, mnafanya mnapata. Sasa nyinyi mmefanya hivyo, si mnaona mwenzenu amefariki? Anasema yani kuweni makini. Sasa mimi nalia, naambia kwani hapa nyumba wapi? Anasema aisee, yani hapa kimbieni kweli kweli, na mida hii sio mizuri, kimbieni, kuna mjumbe huko mbele, kimbieni tu, mkikuta nyumba ndo hapo kwa mjumbe. Tukakimbia, yule kijana akapotelea huko, mwenyewe anajua alikuwa anaenda wapi. Basi tumeenda mpaka kule kwa mjumbe. Nyinyi mmetokea wapi? Tukamhadisia, mmefuata nini huku? Tukamhadisia, da, poleni sana. Sasa hapa kwangu mimi huwa sipokeagi wageni, maana huku kuna matatizo makubwa sana. Kama mtakuwa na 100,000 mlale kwa leo, asubuhi ikifika muondoke zenu. Tukamwambia sawa, maana tushaona mwenzetu kafa. Tukasema tu sawa sawa sawa. Yule mwingine naye tena akaanza kuteteleka, anaogopa. Maana ile katika kimbia kimbia tukakuta tena mtu mwingine, nguo ziko pembeni, mtu kule yuko yani mwekundu tu, hana nini wala nini, ameshavuliwa ngozi kila kitu.
Yaani mwekundu kwa maana ipi?
Tunakimbia tu
Yaani kama amechunwa ngozi.
tunakimbia tu mpaka kufika kwa mjumbe. Kufika kwa mjumbe ndo toeni hela, tukatoa hiyo hela. Tukakaa pale, kulala hakuna. Tukakaa, tunaogopa kulala. Lala wewe basi, mimi nikuangalie. Haya. Lakini cha ajabu mtangazaji, usiku ule mkubwa tunamuona mjumbe anatoka, tunajiuliza anaenda wapi huyu? Mbona anatoka? Tukasema ndugu yangu, hiyo laki sio kitu, tuondoke. Na huyo jamaa mwingine sasa alikuwa anajisikia na yeye sio vizuri. Tukakimbia, kukimbia, kukimbia ni mbali, usiku mkubwa, tunaenda tunajificha. Yule mwenzangu na akazidiwa akafa. Nikabaki peke yangu nalia nalia, nikapanda juu ya mti mtangazaji, ili mradi tu kuwe asubuhi. Nikapanda juu ya mti kimya mpaka alfajiri, nikashuka, nikakimbia maporini huko. Nikakutana tena na mtu, namwambia magari hapa wapi? Akasema dada, hapa magari mbali sana, yani mbali, nipe 50,000 nikachukue baskeli nikusindikize mpaka barabarani, maana huwezi kutoboa, huwezi kufika barabarani hapo ulipo. Huwezi kufika maana ni mbali, afu na hali ya huku kama unavyoona. Nikasema sawa, nikampa ile hela, nikakaa nikamsubiri, kaja na baskeli nikampa hela, ndo akaniendesha mpaka barabarani.
Na ni mbali kweli.
Barabarani nashangaa nimetokea Iringa stendi pale, kwa maana sijui hata mapoli gani nilikuwa. Kutokea pale ndo akaniambia basi ndo hizo hapo. Nikapata basi ya mkoa nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani hata mama sijamuhadisia. Nikaa sasa kuna kaka naye ananisumbua, oh, mimi mwenyewe naendaga machimbo nini, kama utakuwa mpenzi wangu basi twende. Mimi nikamwambia kuwa mpenzi, mpenzi, mpenzi tu. Mimi nachotaka nifanye biashara.
Ulikuwa upo na nia ya dhati na biashara ya madini.
Mimi nikawa nataka nifanye tu biashara. Sasa mapenzi kwenye biashara kama hizo waga hazitoboi. Nikamwambia wewe twende, tukirudi tutakuwa wapenzi, hata usijali. Kweli kweli. Nikamwambia mimi siwezi kutembea na wewe, kulala na wewe nikiwa natafuta hii mali, haitaki uchafu. Takiwa uwe msafi, uwe mkweli. Na usiwe muongo au tapeli, utafanikiwa. Kweli nikamwambia, utakubali? Nikamwambia nakubali. Kwani nini? Basi tukaenda tena mkoani kwa maporini. Kwenda huko tukafika sehemu tukakuta watu na unajua mapolini yani linaweza likaa kiwanja kama eka 5 2 ngapi, kila mtu na time yake, una point pale unapojua hapa mimi nitapata riziki. Basi tukakutana na makundi, tukasalimiana na sisi tukapointi sehemu tukaenda. Kwenda huko tuko kama mlimani hivi, chini kuna bonge la mto. Napita tukasema jamani, na sisi tuweke hapa gema letu, hema letu. Haya haya. Basi tukawasha pale moto, tukaendelea na maisha mengine. Tumekaa tukaachana, kila mtu akawa anatoboa sasa nguo ya kuvaa. Nguo ya kuvaa hakuna nguo nyingine, viroba. Katoboa kiroba, tunaelekezana jamani, hichi kiroba unavaa chini, kiroba cha juu unatoboa tu sehemu ya macho na pua kupumzika.
Basi
Yaani mkilala hiyo ndo kama mashuka hayo.
yani kama mashuka na usalama, kwa sababu ni kuna wadudu wengi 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 na wanyama nini. Basi tukatoboa sehemu za macho na pua, tukajipanga kule, tukakuta tukawa kama watu 7 hivi, tukalala chini. Katika kulala chini, mtangazaji, mimi ndo nikashtuka usingizini. Kushtuka nafumbua jicho hivi kwenye kiroba, kuna mwenzetu wa kwanza alolala, kuna bonge la joka, kichwa kama kindoo kidogodogo, jicho hilo, akajikunja akajikunja, yani sura ya yule nyoka ndo kaiweka kwa yule binadamu, naye kajikunja kichwa chake kakiweka juu, kalala. Nikasema hapa, nikisema nimepiga kelele hapa anakufa mtu. Cha kufanya kasema nilijitahidi, yani nikajitahidi nikapenyeza mkono, nikawa nataka niutoe mkono hautoki, kwa sababu kumbuka nimeshindilia kwenye viroba. Nikawa sasa najisogeza hivi nampiga na mabega hivi. Yule jamaa akashtuka, wewe nini? Nikamwambia usiongee kwanza. Kwa fulani hapo kuna bonge la joka. Umeliona hilo joka? Tulia usiinuke kwanza. Kasema ngoja basi. Naye akaanza kuwa na hofu, ngoja kwanza niangalie. Akafumbua macho kamuona. Yaani huyo nyoka sio wa kawaida. Ndoo kubwa ndogo unene wake.
Joka kubwa.
Joka kubwa. Si unajua mijoka polini? Yaani ni kubwa. Yule mwanaume akaniambia, sasa nikwambie, umeona mlima ule kule? Yaani hapo usikae. Inuka taratibu. Yaani jibimbilishe hivi, yani ugaragare, ujivute kwa kwenda kule. Alafu fika huko ufungue viroba, upande kule juu kabisa. Huyu nyoka ni mkubwa, akianza hapa timbwili timbwili hapa hakai mtu. Ndugu mtangazaji, ndio nilichokifanya, nimejisukuma taratibu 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 mpaka nikatoka lile eneo ambalo tumelala. Nikajifunua viroba, nikapanda huko nilikoambiwa juu, nikakaa huko juu. Yule bwana ambaye aliniambia nataka niwe na wewe akajifunua taratibu, kajivua vile viroba. Yule nyoka akawa ameweka kichwa chake kwenye mwili wake, kumbe alilala na alifumba macho. Akaanza kumuinua mtu mmoja mmoja, wakainuka watu watatu, na mimi huko wangapi? Wanne. Wale watatu wakafanya nini? Wakabaki pale. Kilichofuata, mmoja alivyoona vile kakimbia, waloinu katika sisi wanne, umeshaona kabaki nani huyo bwana ambaye aloniambia sijui tukirudi nitakuwa wako. Walobakia sasa, yule jamaa alichukua shoka moja, tulikuwa na shoka kali hiyo na panga, kasema hapa nikiwaamsha hawa, nyie mlolala endeleeni kulala hivyo hivyo. Alimpa yule nyoka kwenye kichwa pale karibu na shingo, alimpiga yani nani mmoja tu, yule nyoka si akakunjuka. Katika kukunjuka nakwambia hana pa kukimbilia. Ni alikuwa anagaragara kwa wale binadamu walobaki chini watatu wale. We walivyokuja kushtuka usingizini, wote waliporomokea kule mtoni chini. Wale wote, yule bwana ndo akapambana nalo lile joka akaliua. Kumekucha sasa asubuhi, waliozoea kwenye lile chimbo wanakuja. He! Wakasema ninyi mna balaa, alo watumeni muue huyu nyoka nani? Huyu nyoka huwa hauliwi, huyu nyoka ndo mwenye mali zake hapa. Hapa jamani, tena hapakaliki, muondoke hii sehemu.
Umeharibu.
Mmeshaharibu, yani muondoke, ama sivyo hapa arudi mtu, mtakufa mmoja baada ya mwingine. Kukimbizana gani huko tulikokimbizana? Tumekimbizana hapo. Kila wenzetu wanaitwa tunakimbia, wanaunga safari. Jamani kuna nini huko? Wanaunga, yani tulikimbizana. Kufika sehemu ndo tukakaa chini tukaanza kuhadisia, wakasema yani nyinyi ndo mmeharibu kabisa. Yule kaja pale, sasa angekuwa muuaji yule alivyofika, sasa angewatafuneni wote na mlikuwa mmelala. Yule ni mwema, mtakiwa tunye kama mna chochote pale mnaomba, mbona mngerudi na mzigo? Sasa kwa nini mmefanya hivyo? Sisi hatujui, basi twendeni chimbo lingine sehemu fulani. Mimi nikasema kwa kweli hapana. Nimetoka kule kwenye machimbo juzi, leo huku kupo hivi. Nikasema kama ndio hivyo mimi hapana. Nikapumzika, wamenibembeleza, twende bwana huku tapata. Kweli nikafunga roho, kuna sehemu tena tukaenda Tukaelekezwa, sikuchoka.
Hukuchoka na hukuogopa, japokuwa mara ya kwanza ulinusurika na mara ya pili pia.
Na mara ya pili ehe. Kwa hiyo mimi nikaunga tu tela kweli, tukaenda kule tukakuta wazee, tukawasalimia, tukawa tunawapa hapa vihela vya chai. Jamani, sio watoto wenu, wajukuu zenu, tumekuja tuna shida kitu fulani. Aha, kutokana na sisi tukawanyoosha mkono mrefu, wakalizika wale, wakafurahi, wakamtafuta mzee mmoja, mzee kweli kweli, bwana wajukuu zako hawa wamekuja wana shida kitu fulani. Basi yule mzee akafanya yake pale, wakatupeleka, tukapata, tukashukuru kiasi, tukarudi, tukanogewa, maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Yule bwana, oh, basi kama ndio mimi niwe na wewe nikuone, nikamwambia hapana. Kwa hizi biashara tunazozifanya na mapenzi hayapo.
Hicho kijiji ambacho mchaenda mkakutana nao wazee ni kijiji gani au mkoa gani?
Mkoani mimi nahofia kutaja jamani, kwa sababu matukio mengine ya ajabu, afu wenyewe kijijini wanakaa kimya. Sasa mimi nikiyatangaza hapa ndugu yangu, si shida hiyo? Ni shida.
Kwa ukawa umefanikiwa pale katika biashara hiyo ya madini.
Nikafanikiwa kwenye biashara, ehe. Kwa hiyo naendelea nayo biashara na yule mwanaume jini bado yupo. Ehe, lakini napotoka hata kwenye biashara zangu namuona, ila mtu mwingine hamuoni. Namuona popote napoenda mwenyewe namuona. Kwa hiyo naye anakaa kimya, mtu mwingine hajui. Kwa hiyo yani siwezi kuwa na mtu mwingine akiwepo yule jini hata siku moja. Ndio itakuwa kama yale mara kwanza, ndani maelewano hakuna. Kila siku ugomvi, na mimi tena maisha nimeshachoka. Sitaki tena yajirudia, nilipate tena mtu mwingine binadamu niishi naye, haiwezekani tena.
Kwa sasa ukawa ulipata hela hapo kwenye madini.
Hela nyingi sana, nafanya biashara mpaka kesho kutwa, madini. Hela nyingi na ndio biashara yangu kubwa. Naenda narudi, nishakuwa mzoefu, machaka kibao nafahamu, tunaenda tunarudi, ni hivyo. Yule kaka akawa ananichukia, nikamwambia hata usinichukie maisha, basi tupo nao vile vile kundi letu. Tunaenda tunarudi. Kirudi ukishafanya biashara mnapigana simu, bwana vipi, shwari shwari, tunaendelea na mambo yetu. Ni hivyo.
Kwa sasa hivi unaendelea na ni, yani labda kuna mtu uko naye ama ndo vile vile tu visa vya ule mwanaume wa kijini vinaendelea?
Sasa hivi sina mtu yoyote, nipo tu. Jini akijitokeza, tukionana sawa, akuja, mimi naendelea na maisha yangu. Kwa sababu ukiwa na nani na yule jini, ukifuata masharti mwenyewe utajiona kama uko Ulaya. Lakini ukiwa unaishi na jini, alafu nyumba labda au chumba uingize mwanaume tu wa kawaida wa kibinadamu, hauwezi, wanaweza taka muua. Kwa sababu hata huyo nilokaa naye mwanzo, nakwambia tunagombana gombana, nilikwambia kabisa simuelewi, na yupo kama jini. Anajifanya kama ustazi ustazi. Kwa hiyo ustazi anasoma sana dua. Kwa hiyo kama kumzuru yule alikuwa anashindwa kutokana na yule mwenyewe anafanya nini? Dua. Lakini sio uchukue tu mtu tu haelewi chochote uishi naye, huwezi kuishi naye. Sababu yule jini anakuwa mkali, hataki kushare na mtu yoyote mapenzi yake. Ndio hivyo.
Yani yeye hataki mtu yoyote akusogelee.
Hataki binadamu. Hii story natoa, nadhani kuna watu ambao wanasumbuka kama mimi, na kuna watu baadhi wanajua kabisa ukishakuwa na jini huwezi kuwa na binadamu yoyote. Hakuna ambaye asojua. Watu wengi wanafahamu.
Sasa kuna wengine wanapitia hizo changamoto lakini hawajui kama wana jini.
Watu wengi hawajui, lakini kama hivi nimehadisia, kama ukitaka kujua unaishi na jini ni mwili wako mwenyewe unavyoishi ndani. Kama una mwanaume utakuwa umpendi au yeye hakupendi, mtakuwa mnagombana sana, na hisia nyingine unaweza ukakaa mwenyewe binadamu wa kike, lakini ukahisi kama uko na mwanaume. Ni hali ya kuwa na huyo jini. Au unaweza ukatongozwa na binadamu wenzako unakataa, au unaweza ukaolewa leo kesho ukaachika. Hujui kama una hilo jini, kumbe ni hao hao majini wanasababisha kwamba wewe yani usiwe na mtu yote wa kibinadamu ili uwe na yeye. Ndio
Okay, wanakutengenezea vikwazo.
yani wanaweka vikwazo vigumu vikubwa, na kama unaweza ukawa na biashara ukajifanya wewe malaya, unaenda kwa wanaume huku huku, unafanya biashara, biashara haiendi kokote. Yani ufanikiwi kitu chochote. Lakini ukikaza, bwana mimi nataka biashara, na unajua kabisa nina jini, basi naye anazidi kukufungulia huko. Anazidi naye kukupambania, kwa sababu kila unapoenda naye yupo anakuangalia, kumbe wewe sio muuni, kumbe kweli wewe ana shida ya pesa. Basi na yeye unajikuta tu mambo yako kitu kidogo una pesa. Unafanya tu hata maandazi una pesa. Lakini hujui kumbe unatumikia hivyo, na yule ndo anakupa mapande ya pesa kwa staili ambayo wewe huijui.
Kwa nini wafanye ambao wapo na wanasumbuliwa na majini na wanataka wayatoe? Nini wafanye?
Kufanya kutoa majini ni hivyo kwenye maombi, kwa mashehe, lakini sasa kuna majini aina nyingi. Kuna majini yale ya kutupiwa, labda mwanaume kakutongoza, umemkataa, washirikina washirikina, anaenda kwa shehe anatafuta dudu kama hivyo anakupachika ili wewe uteseke duniani. Lakini kuna wale ambaye watu wengi wanazungumza kwamba malaika sijui nini, kila mtu ambaye anaye walinzi. Ndio hivyo. Sasa kama mimi huyu naambiwa na watu wengi, huyu hawezi kutoka hata ufanyeje, hawezi kutoka kwa sababu sio mbaya. Maana angekuwa mbaya mimi angeshaniua siku nyingi. Kwa hiyo nipo na hivyo najisogeza sogeza. Kwa hiyo hata wengine wapo kama mimi, unaweza ukaishi na jini hujui, unaweza mimi nauza tu kanga, lakini ukashangaa unapata pesa nyingi za ajabu ajabu. Sina pesa bandani una laki kwa sisi wenye shida wa chini. Mbona leo naichi, mbona nikitaka kitu fulani napata. Huwezi kujua kile kitu unapata kwa kutumia nini. Pesa yako ndogo lakini utapata kitu cha bei kubwa. Ni maisha ya kuishi na jini ndivyo yalivyo. Kwa hiyo mimi yani toka 2000 na ngapi huko 2003 nipo na huyo jini. Toka 2003 ndo maisha yangu, miaka mingi ndo hivyo, mara unakuwa umuoni ukikazana madua, lakini asilimia kubwa hata nikisema napelekwa hata sasa hivi kwa shehe huyo hapo au mtaalamu huyo hapo, kwangu mimi nimeshashukuru Mungu, sifanikiwi kumuondoa huyu jini ambaye nahadisia hapa.
Miaka mingi sana.
Yupo yupo mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo yani hatoki, labda atapotea kutokana na madua atakayofanya kwa wakati ule, labda wiki ile, labda mwezi ule. Baadaye unamuona humuoni, baadaye huyu kama kawaida. Sasa mtu utakuwa unapata pesa, unaenda tu kwa watu kuwapaga pesa tu, pesa tu, unakaa unashukuru Mungu.
Maanake wewe ushakubali matokeo.
Nishakubali matokeo, lakini kila upande. Kama atapatikana mtu akunisaidia mimi hata sasa hivi nashukuru, nitashukuru sana. Nipate msaada na mimi kama binadamu kama binadamu wenzangu.
Sasa.
Natamani hata sasa hivi, lakini ndo nimeshachoka. Sababu ni muda mrefu na nishazunguka kwa watu ambao wanasema mimi naweza, mimi naweza. Hakuna, na nimeshamaliza yani vitu kibao. Nilikuwa na pagale langu mimi mpaka nimeliuza. Kuna dada mimi naweza kukusaidia, nimeshauza na hilo pagale. Sasa hivi nateseka, naenda napanga tu kwa majumba ya wanawake wenzangu. Kutoka nini maisha yangu yameporomoka, pesa nimemaliza, nikishafanya biashara nakimbilia huko kusaidiwa, hakuna kitu. Basi nipo tu.
Haya, sawa.